Sana leo nimesema nikifika hapa Ruiru, nikasema acha nipitie msichana wa sister yangu nione alioleka wapi.
Ni mimi ndo nilimuoa.
Sawa uncle.
Mimi ndo naishi na yeye.
Na unajua mamake, umeona mamako huwa ananiambia na kusifia sana, ulipata mume mzuri, mnakaa kwa nyumba za ghorofa huku Nairobi, sijui mko viti zimejaa kwa nyumba. So nimefika kwa hii nyumba nikashangaa, kwani mmehama ama mmetoa vitu zingine ziko nje? Venye nimepita nikaangalia huko nje, hakuna kitu yenye imekuwa huko nje. Anko,
Acha kulete chai.
Na huyu kijana wangu anafanya kazi kweli?
Eh, anafanya kazi.
Anafanya wapi? Kwani pesa zote anapeleka wapi? Hata hamuna blanketi za kitambo. Siku hizi watu wanatumia duvet. Mimi natumia bado mablanketi hapa. Hata hii kitanda ni kama sidhani kama ni mpya hii. Angalia, hamuna kiti na kalia tu ndoo.
Kiti iko.
Hii ni kama hata jirani ameleta hapa. Ni kama hii hata haifai kukua kwa hii nyumba kama hii. TV haiwezi kuwa. Haifai kabisa. Juu ukiangalia nyumba na hii TV atika hapa, hii naye haiendani kabisa.
TV ni yetu.
Ni anko.
Alinunua.
Mliiba. Okay, sawa. Mimi sina ubaya anko.
Ona anko.
Mimi mbaya?
Heshima tu, heshima tu kidogo tu. Heshima. So umekuja kwangu unaanza kuongelea kwangu vibaya. Huyu ni brother mamako?
Ni kwangu ni Ni mtu mkubwa,
Ni anko yako?
Si nilikwambia? Hii ni jangili hii.
Oh, mimi ni jangili kwangu.
Maji unanyang'anya.
Unakuja kwangu, unaanza kuongelea kwangu, unaongelea hadi blanketi yangu, unaongelea TV, ulikuja hapa kuongelea, alafu sasa chai yenye unataka kunywa, chai yenye imetafutwa na jasho yangu. Umekuja kwangu kuniongelea vibaya, si ndio? Okay. Acha nikupatie.
Kwani
Ona anko, fanya hivi.
we We sasa si nilikwambia
Si ati sasa enda.
Bibi acha.
Ona.
Ni kwangu, ni mtu mkubwa.
Oh, ni mtu mkubwa amekuja kuongelea maisha yangu.
Si anasema ukweli bibi.
So anko yako amekuja kunisomea.
Unajua
Hadi blanketi yangu yenye nili struggle nikanunua for 50 anaongelea kitu imeniuma hata si hizo zote.
Bibi, unajua siku zote mtu amelala kwa maskini, hakuna, anakuambia ukweli. Anakuambia ukweli yenye utakangi kuona.
Oh.
Kenye nakuwa hapa ninaambia ukweli.
So mmeungana na anko yako mkuje mnipige vita kwangu.
Hakuna kuungana. Mimi usishikia kwangu panga alafu niko on your side. Hiyo love acha ikae.
Eh?
Ai,
Sawa, kama unataka kwenda kuishi na anko yako, kuoleka na anko yako, you are free to go.
Nitaenda nizoleka kwani
Kitu mimi ana kuongea kwa kijanihusu sana. Anaongelea blanketi niliaso nikanunua for 50.
Hii hata hii unajua watu washatoka kwa hii blanketi siku gani?
Eh?
Niona jivumilanga juu nakupenda.
Umejua hii blanketi, umejua how much na usingizi yenye una hold kwa na hii blanketi.
Hata si usingizi.
Hii ni original. Achana na duvet, anasema hapa duvet, hata koti amevaa anakaa no mwizi mwenye anaibia watu huko nje.
Alijaribia.
Huyu ni gaja gaidi huyu mwenye amekaa hapa. Yeye anatoa pesa wapi? Hmm?
Kenye nakusumbua ni ukweli na kuuma. Hiyo tu. Ni ukweli.
Chai yangu nimeazo la nataka ati pia anapeleka hapa mkono anataka kuchukua.
Sasa strong tea kinyonza nyima na Strong tea huwa anakunywanga maziwa every day.
Ai, umejua strong tea kuna nguvu gani? Anakunywa maziwa, si angekunywa kwake. Mbona hata sijasema asante? Mbona umempigia karibu hajasema asante? Eh? Mtu kama anakunywa maziwa, mbona hajasema asante? Si angesema asante. Huyo na anko yako mnaenda kuishi na huyo anko yako. Eh? Yeye kama alisaidika amekopa loan anaishi na loan.
Na si ukunywa chai yenyewe. Sasa ametoka amekuachia chai, shida yako ni nini?
Hajatoka, ni mimi ndo nimemtoa. Wacha kutumia the word ametoka. Mimi ndo nimemtoa.
Sawa, umeshamtoa, kunywa chai yako.
Hizo mchezo yake apeleke huko, si hapa. In fact hata mmenibo.
Tumekubona nani? My friend, usinijaribu, usinianze.
Huyo ni anko yako kweli?
Nitakuta
Huyo ni anko yako kweli ama ni boyfriend yako? Juu venye ananiongelea si anko yako. Umeanza kuleta boyfriend hapa kwa nyumba. Bora tu kama leo tu ni Sunday nimeokoka. Haingekuwa ni Sunday, haki ya Mungu mamangu ungeona tu vinachinjanga kuku ndio ningechinja huo anko yako live live.